يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا، وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا، به بدأت ولكن لم أدر ما منتهايا، لم أدر يأسي فيه ولا عرفت هدايا، ولا عرفت ظلامي ولا عرفت ضحايا، ولا لغيرك دوا يا رب يوم الندايا. يا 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 رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa tulipo tuko sehemu ya Mtwapa katika Masjid Abi Dharr. Tumekuja sisi hapa baada ya kupata simu ya ndugu zetu hawa ambao kwamba hapa niko na imamu na khatibu wa msikiti pamoja na mzee ambaye kwamba ni ratib wa msikiti huu pamoja na chairman wa msikiti kama huu. Lengo la sisi kwa hapa leo ni kuja kuleta gari hii ambayo kwamba imekuja kusafisha msikiti kutokamana na vyoo ama haja ndogo na haja kubwa zilizojaa kwenye mashimo ya msikiti. Watu hawawezi kuswali kiumakinifu kwa sababu ya harufu. Kuna madrasa vile vile hapa wanafunzi hawawezi kusoma kwa sababu ya harufu. Vile vile isitoshe watu hawawezi kujisaidia, bali isitoshe mpaka sehemu ya kutawadhia ilikuwa maji yale ya choo yameanza kutoka sehemu kama ile, ilikuwa ni tatizo kwao. Hawakuwa na uwezo wa kuweza kusafisha msikiti wa Mungu, wakanitafuta. Waliponitafuta, walillahi alhamdu, ilikuwa nimepata amana kutoka kwa ndugu zetu Majmuatul Mu'tasimin. Mwenyezi Mungu awajazi kila la khairi na Mwenyezi Mungu awabariki na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kazi hii ya kufanya shughuli hiyo ya kusafisha kabisa ni gharama shilingi 15,000. Mimi nimekuja kuifikisha 15,000 pamoja na gari kama hili. Kazi endelea kama mnavyoona hapa. Namkaribisha Bwana Chairman atupe mawili matatu. Karibu.
Shukran, shukran. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shukrani za dhati za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi napenda kutoa shukrani zangu kwa ndugu zetu waliotufikiria usafi, maana Uislamu umejengwa katika misingi ya usafi. Kwa hivyo ibada haifanyiki ikiwa kuna makuruhu msikitini, na kama tunavyojua sisi harufu siku zote huwa ya kera. Harufu haifurahishi. Harufu nzuri ni ya marashi, lakini harufu ya haja huwa ni ya udhi, ya kera. Watu waje kuswali msikitini, lakini roho zao haziko raha.
Tuwashukuru sana ndugu zetu. Allah subhanahu wa ta'ala afungulie kila la khair inshallah, ajaze katika mizani hasanati zao inshallah. Kesho yaumul qiyama Allah subhanahu wa ta'ala akawaoneshe fadhila waliopata inshallah. Sisi tunaona jambo dogo kazi waliofanya kazi, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kazi kubwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa malipo ambayo kadri yao inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi wallahi natoa shukurani nyingi sana kwa hii kazi mliotufanyia, twahoja zao ni kwa Mwenyezi Mungu, na kama alivyosema Bwana Chairman, mimi siwezi kuongeza mengi zaidi, ilipokuwa nafurahi sana na mtusaidia hapa na mengine, na Mwenyezi Mungu inshallah atawalipa kheri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Huu ni wema miongoni mwa wema Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuamrisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuhimiza. Mtume asema imatatul adha ani tariki sadaka, iwapo mtu kuondoa chochote chenye kuwaudhi watu ambao wenye kumwasi Allah wasiokamwasi Allah, mtu yapata thawabu. Kef leo Majmuatul Ittisam wamejitolea kuja kutusaidia kwa jambo hili la kuondosha udhia katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ni amali zilizokuwa bora, basi ni idkhalu surur ala almuslim, na hii hakuingiza furaha kwa Muislamu mmoja, bali ni Waislamu wengi ambao wanaishi hapa, watoto wengi wa skuli wanaokuja kuswali hapa, lakini kutokamana na udhia uliokuwa umefika ndani ya msikiti, ilikuwa kila mtu moyo wake wadhikika na kila mtu sura yake ya kunjika. Lakini nina imani baada ya leo nyoyo zimefunguka, na baada ya leo roho zimekuwa na bashasha na nyuso zimekuwa ni zenye kufurahika. Namna mlivyotufurahisha, Allah subhanahu wa ta'ala awafurahishe hapa duniani na awakusanye siku ya Kiyama pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Allahumma hina ala kalimati at-tauhid wa amitna ala kalimati at-tauhid wahshurna ala kalimati at-tauhid. Wa jazakumullah, wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni, hapa na mkabidhi chairman amana kama hii, na naomba hisabu tupate kusikia.
Amana kama mlivyoona nimepewa mkononi na Allah yashuhudia na maratibu msikitini. Moja, alfu ya pili hiyo, alfu ya tatu, alfu ya nne, alfu ya tano, alfu ya sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12, 13, 14, 15 kamili kama tulivyoahidiana inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie palipotoka inshallah marudufu.
Amin ya rabbi, amin. Wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.